Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya WS Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea namna ya kuondokana na sumu mwilini, detoxification. Wengi wamekuwa wakituuliza namna ya kuondokana na sumu mwilini. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunapotuma kila siku. Kila siku kuna dondoo za kiafya ambazo tumekuwa tukituma na zimekuwa msaada kwa watu wengi. Kwa hiyo kama wewe uko hapo nyumbani na unahitaji kuondokana na changamoto za kiafya bila kutumia dawa, basi leo huweza kupata dondoo za kiafya kwenye chaneli yetu ya WS Herbal Clinic ambayo imekuwa msaada kwa watu wengi sana. Namna ya kuondokana na sumu mwilini. Mara nyingi sisi tunapata sumu kupitia sehemu nyingi sana. Kuna sehemu kwa njia ya vyakula, lakini pia kwa njia ya hewa na namna nyingine nyingi ambazo zipo. Leo nikikuuliza ukienda sokoni kununua nyama, kununua mchicha, utanunua mchicha ambao hujatobolewa, utanunua nyanya ambayo haijatobolewa. Sasa hivyo vitu ukikuta vijatobolewa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sumu inatumika. Lakini leo hata kwenye mahindi kila siku sumu zipo. Kwa hiyo sumu ziko kila sehemu, hasa kwenye vyakula. Asilimia 85 mpaka 90 ya vyakula lazima vina sumu zake ambazo tunaziita dawa. Kitu kinachoua mdudu mwingine basi na wewe kinaweza kukuua pia, au kinaweza ikakupa shida. Lakini pia kwa njia ya hewa, tunatembea tunakutana na hewa chafu, tunatembea barabarani tunakutana na hewa za vyombo vya moto, wote ni uchafu tunaingiza. Kwa hiyo sasa namna nzuri ya kufanya detoxification ni nini? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ukiwa hapo nyumbani kabla ya vitu vingine, na hiki huwa tunashauri kifanye kila siku. Kwanza tumia maji ya uvuguvugu ili asubuhi unapoamka bila kula, bila kunywa chochote au bila kula, bila kupiga mswaki, kambia mle kipande cha limao, kunywa yale maji. Fanya hivyo asubuhi kila unapoamka kabla ya kwenda kwenye mihangaiko ya hapa na pale. Namna ya pili ni kufanya mazoezi. Hakikisha unafanya mazoezi. Fanya mazoezi ya kutosha. Kuna watu hawafanyi mazoezi. Tenga muda wa kufanya mazoezi, na mazoezi yako pia yawe ya kushughulisha mwili mzima. Wengi wanafanya gym. Sasa kuna baadhi ya mazoezi ambayo pia hayashughulishi mwili mzima. Kimbia, ruka kamba, hayo ni mazoezi mwili mzima unakuwa unafanya kazi. Hayo ni mazoezi ambayo ni mazuri sana. Hata ya gym yapo ambayo yanashughulisha mwili mzima. Utaangalia kama mazoezi unayofanya yashughulishi mwili mzima, basi kuna changamoto. Fanya mazoezi yanayoshughulisha mwili mzima. Hiyo ni njia nyingine ambayo utaweza kuifanya ukiwa hapo nyumbani kuweza kuondoa sumu mwilini. Wengi wanakuwa na sumu nyingi na hawajui namna ya kuondokana nazo. Hizo ni njia namba mbili, na njia ina maana hiyo ni lifestyle ambayo unatakiwa uende nayo au ifanye kila siku. Lakini vitu vya kufanya kama una changamoto ya sumu mwilini, hakikisha utumie juisi ya tango. Hii ni juisi ambayo sasa wengi hatuipendi na wengi matango hatuyapendi kwa sababu ile ya nanili, ile ladha yake unajua hayana ladha nzuri. Unajua sisi binadamu hatupendi shida, tunapenda vitu vitamu vitamu, vizuri vizuri ambavyo havina shida. Ila sasa ukiangalia ladha ya tango inakuwa mara nyingi sio nzuri vile, sio chungu, sio tamu, yani ipo katikati pale. Wengi inakuwa inatupa shida, lakini tango ni tunda zuri mojawapo ambalo linatumika na kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo tumia juisi ya tango asubuhi na jioni ndani ya siku 14. Lakini tukumbuke kwamba tango huwa tunasema ni mfagio, yani unafagia karibia sumu zote mwilini. Lakini pia hiyo hiyo tango inasaidia kuondoa mawe kwenye figo. Kuna watu wenye changamoto ya mawe kwenye figo. Kama una mawe kwenye figo, hakikisha juisi ya tango, au una changamoto yote kwenye figo, hakikisha juisi ya tango usiweze kuikosa, kwa sababu juisi ya tango imekuwa mjarabu na imekuwa ikiwasaidia watu wengi kuondokana na hiyo changamoto ya sumu mwilini na changamoto ya mawe kwenye figo.
Lakini njia ya tatu, njia ya pili baada ya juisi ya tango, tafuta zile ndevu za mahindi, uzichemshe. Ukishazichemsha zile kwenye ile indi sasa kuna ndevu zake zile. Chemsha hizo ndizi, hizo ndevu, kunywa glasi yake asubuhi, kunywa glasi yake jioni. Lakini mwisho utatafuta unga wa mzalia nyuma. Mzalia nyuma ni mti ambao sasa hivi umekuwa maarufu sana. Kama ufahamu basi utanijuza hapo chini, nitakuonesha huu mti unafananaje. Naitwa mzalia nyuma. Utafuta mti wa mzalia nyuma, ule unga wake, basi unakuwa unaweka kwenye maji ya uvuguvugu, unakoroga. Fanya hivyo asubuhi, mchana na jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 7 mpaka siku 14 utakuwa umeondokana na changamoto ya sumu mwilini. Hakikisha chai yako iwe na mchaichai, iwe na mdalasini, iwe na tangawizi, ikupendeza zaidi iwe na iliki na manjano. Na mwishoni utatia ile asali, usiweke sukari, tumia hiyo asali. Fanya hivyo iwe ndo chai yako. Ukipenda hiyo chai basi itaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuambie hapo chini wewe ulitumia njia gani kuondokana na sumu nyingi mwilini. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.